Bwana, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu ndo leo imeshafika. Diego Brand Mnyamwezi, kama jinsi unavyoona nimepoa. Unajua nimevaa bei gani? Tuachane nayo. Kuna performance kibao, kuna motivation, kuna ma stand up comedy, kuna wasanii kibao wa Singeli na Mabongo Flava. Nikutajie kidogo? Bwana, nikutajia utawahi kutoka, itakuwa kama surprise leo hii. Diego Brand kuna vitu kibao, kuna wasanii wengine hata mwenyewe nimewaona nimeshtuka, surprise. Diego na watu na watu ndio sisi. Mjomba, mambo vipi?
Bwana safi ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sikutegemea kabisa kukuona katika kumsupport katika brand yake ya Diego.
Nahitaji sasa kumsupport.
Unaona umepoa mjomba.
Ndio vitu vyetu vya kiutu uzima hivi.
Kweli?
Maana nyinyi vijana nyinyi bila kuwakomesha hatuwezi kwenda sawa.
Kwa hiyo kuanzia juu mpaka chini bei gani umeua hapa? Ni kuanzia hapa koti mpaka kiatu bei gani umeua?
Sio bei kubwa sana. Hapa 30,000, shati shilingi 10,000, ukija suruali ya mtumba tu, wala sio nyingi sana.
Ndio.
Ni tena shati tu. Lazima upendeze.
Sawa, na watu wanakufahamu wewe kama ni msanii na umekuja katika jambo la kumsupport Diego.
Ndio.
Wewe kama msanii utafanya kitu gani leo?
Ndio. Mimi nitafurahia tu ujio wa hapa. Sina cha kufanya ila zaidi ya kumpongeza tu kwa jambo hilo alilofanya hapa.
Kwanza Diego nidhamu anayo? Nidhamu Diego anayo?
Anakosaje nidhamu bwana?
Anayo.
Mpaka tunakuja mpaka kuja kumsupport, basi ujue nidhamu anayo.
Sasa support gani ambayo unatoa? Kwa sababu leo ni siku ambayo wanauza nguo kwa bei ya chini kabisa.
Ndio.
Utanunua nguo ile nguo?
Lazima ununue. Na ndio maana nilichokuja ndio kichanileta hapa. Na kama kibunda kipo ninacho mfukoni.
Kweli?
Yeah.
Kionyeshe tukione.
Ndio kwa sio vizuri ukionyesha.
Au ndo atakukaba hapa au ni wengi?
Wauni hamna mtu akunikaba. Maka mimi nimetolewa Manzese.
Kwa sababu watoto wa Mbagala wamejaa hapa.
Hata kama Mbagala mimi mtu wa Manzese sasa.
Wewe na Diego umefahamiana yani mpaka dakika hii, yani umefahamiana kwa muda gani?
Sasa hivi takriban miaka kama miaka 5.
Miaka 5.
Nipo naye.
Wewe kama mjomba umekaa na Diego miaka 5 kabisa.
Ndio, ndio.
Basi leo nategemea tuone support kubwa sana kwa kijana wetu Diego.
Hilo wala halipingiki.
Basi mjomba, karibu sana.
Asante sana.
Umepoa Mwamposa.
Ni kweli kabisa.
Papi.
Yeah.
Karibu. Bwana, kwaje?
Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa mzee.
Nakuona umepoa.
Kimtindo si unajua?
Sikutegemea kama ukuta hapa ndugu yangu Jiviper Kingdom.
Hili jambo ni la kwetu.
Ndio.
Diego ni mdogo wetu. Kwa hiyo since day one napata taarifa, nilisema lazima nije. That's why nimekuja.
Kwa sababu hata Diego mwisho naongea naye hapo nje hakuamini kabisa kama utakuja.
Hiyo kweli nimemsurprise kwa sababu sikumwambia kama nitakuja. Alivyoniambia tu kama nikamwambia okay nimelipokea. Lakini sikumhakikishia. Kwa hiyo kwa hiyo alivyoniona hapa hakutegemea.
Au kumpa majibu kamili. Ndio shemeji nini?
Ndugu yangu, nilisema hivi maswali ya kufuatiliana maisha siyataki.
Ndugu yangu na
Huyu anaitwa Bina, ni msanii wa G Viper Kingdom.
Ndio.
Sasa hivi kama unafuatilia clip za msanii mwingine pia wa G Viper Kingdom anaitwa Samrasta, ndo anaunguruma naye.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ni msanii wa G Viper Kingdom anaitwa Bina.
Sawa, yeye huyu kama ndio meneja yake, si ndio msimamizi wake katika uzinduzi wa leo wa Diego Brand. Atatufanyia kitu kweli?
Hapana, hawezi kufanya kwa sababu tutakuwa tumemstukiza sana kama surprise, yeah.
Kama surprise. Sana msupport kidogo.
Ni kweli atakuja kumsupport kwa kuongea, sio kuperform.
Sasa na wewe kama blaza yake Jiviper Kingdom utamsupport nini Dogo Janja leo?
Sasa hii si surprise kwa sababu nikisema hapa maana yake nitakuwa nimeunguza surprise. Siwezi kuja bila kumsupport dogo. Najua jinsi gani ya kumsupport. Naweza nisimpe hela kama ambavyo watu wanatarajia.
Ndio.
Ila naweza nikampa connection ambayo inaweza ikamtengenezea hela nyingi sana.
Nakuona umepoa. Bei gani hapo umeua kwanza?
Ndugu yangu. Hapana, ndugu yangu,
Eti meneja yako ameua bei gani hapo?
Sema mwenyewe.
Sasa
Sawa basi, wewe mwenyewe bei gani umeua hapo? Juu mpaka chini.
Mm-mm.
useme nilivyokupeleka Karume siku ile.
Au mmeendelea boma saa 11 eh?
Useme. Aseme kuwa mkweli ndugu yangu, tuongee tu Chief Mike hapa. Sema shinga.
Hapana.
Basi ndugu zangu ni karibuni sana.
Yeah, shukrani sana. Tupo hapa. Acha tuone nini kitakuwa.
Karibu sana.
Haina noma mzee.
Bwana, inakuaje?
Kama kaa shwari.
Kama kawaida. Na kwa Mnyamwezi umepoa, nataka maneno mengi.
Kiprofesa mwanangu naambia nimepoa. Oh, ni kiprofesa kabisa hii.
Kwa hiyo hapo ni kiprofesa, hapo umevaa simple.
Hapa mimi naingia sehemu yoyote hata Ikulu.
Na kijana by the way ndivyo unatakiwa uonekane, yani unatakiwa kuwa na muonekano ambao sehemu yoyote una uwezo wa kupokelewa na kusikilizwa. Sometimes tunashindwa kusikilizwa na watu wa maana kwa sababu ya mionekano yetu. Yeah.
Kwa hiyo mtu muonekano unaweza kukuponza usisikilizwe.
Sana sana sana.
Au ndio ile maskini ana kauli.
Hamna, sio umaskini, yani umaridadi kidogo unaficha umaskini. Yeah.
Sasa Mnyamwezi nakuona umepoa kabisa katika jambo letu la Diego Brand. Hivi juu kuanzia juu mpaka chini bei gani umetumia gharama yake?
Ah, sihesabugi mimi. Mimi natoa tu.
Wewe TikToker mkubwa, kwa hiyo hesabu yani unatoa tu. Ukishatoa TikTok unatoa tu kwa moja kwa moja kwa Fred Vunja Bei.
Mimi natoa tu. Mimi natoa. Ni kwamba nikishaona kuwa bei yake ni maana hapo kaanza kuniambia juu mpaka chini ni kwamba hii nilinunua siku nyingine, hii nimenunua siku nyingine, viatu nimenunua siku nyingine, saa siku nyingine. Kwa hiyo siwezi nikasema eti nilinunua shilingi ngapi shilingi ngapi. Mimi waga natoa tu, sihesabu. Katika swala la kujipenda, no, siwezi kuhesabu.
Lakini 300,000 unatoboa kwa sababu viatu si 250,000 hivyo.
300,000 si hapana, 300,000 haijafika.
Hujafika.
300,000 hapana. Labda
Sawa. Na wewe na Diego, kwa sababu Diego ana jambo lake la Diego Brand katika uzinduzi wake wa nguo. Wewe na Diego yani mnafahamiana vipi na Diego?
Diego kitambo sana tunafahamiana, yeye mwenyewe anajua tulipotoka. Tumetoka mbali sana, tumekutana sehemu ambayo kuna mabosi wenye hela. Alafu sisi hatuna hela na bado tukakosa hela. Tukatembea kwa mguu kwa sababu tu ya watu wenye hela waonekane kwa wao ni bora. So tulikutana sehemu hizo ambazo tulikuwa tunapambana kupambania ugali muda mrefu. I think tangu mwaka 2019 hivi 20 mpaka leo. So kwa sababu na anachokifanya nakipenda na yeye anapenda na ninachokifanya, so tunaweza tukasapotiana au tukapushiana katika mambo mbalimbali kama haya.
Sawa, na watu wakufahamu kama ni TikToker mkubwa ni motivation kwamba unaspy vijana wengi sana kufanya. Wewe kama motivation katika jambo la Diego leo utatufanya kitu gani?
Chochote kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wangu mimi nitakifanya.
Kwa sababu atakuja ni mojawapo ya kama surprise, kwa sababu hata mimi hakuamini kabisa kama utakuja.
Hey, nilishamwambia lakini kwa nitafika.
Basi sana ndugu yangu, karibu sana.
Nashukuru mzee wangu.
Inakuwaje kiongozi?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Mungu ni mwema mzee.
Katika jambo letu la leo sikutegemea kabisa kama nitakuwa na msanii mkubwa kama wewe.
Nashukuru.
Kweli?
Yeah.
Leo umefanya kama surprise kwa sababu kipindi nipo nje hapo na Diego, katika watu ambao hakunitajia wewe ni wa kwanza kabisa, na wewe umefanya surprise kabisa.
Ni kweli Diego ni mdogo wangu. Kwa hiyo jambo lake ndio jambo langu. So lazima tumsupport kwa namna yoyote ile.
Wewe na Diego umefanya kwa muda gani?
Nafikiri sasa kama ni mwaka na nusu au miaka miwili.
Na leo ni siku ambayo Diego anafanya uzinduzi wake wa brand yake ya nguo, na amesema kwamba anafanya punguzo la asilimia kama 15 mpaka 10. Wewe kama mdogo, wewe kama blaza yake unamsupport vipi? Utanunua nguo au unasupport ya maneno?
Kimsingi nafikiri ndio jambo ambalo limesababisha tuwe hapa. Kwa hiyo tutaangalia quality na ikiwa nzuri basi tutachukua pamoja na familia zetu. Unajua sisi watu wazima tuna familia zetu. Kwa hiyo tutachukua mzigo tu.
Kweli.
Of course.
Na nakuona umepoa, nani kakuvesha?
Nina mtu mmoja anaitwa Hamisi Mastori.
Ndio kakuvesha.
Ndio kazi zake hizi.
Na ametumia gharama gani kuanzia, naona hiyo moka kuanzia chini yani mpaka juu, yani kuanzia kofia mpaka moka, bei gani?
Nafikiri kama 70,000 hivi.
70,000.
Hana gharama.
Pamoja na miwani 70,000 ni yani 70,000 kuanzia vyote yani.
Everything, everything. Yeah.
Sina nakufahamu kama ni msanii wa Bongo Movie na leo Diego ana jambo lake. Je, kuna chochote ambacho tukifanya hapo mbele leo?
Mimi nafikiri tukutane ndani tu. Chochote kinaweza kutokea.
Kama surprise.
Yes, chochote kinaweza. Kama ulivyokuwa hujatarajia kuniona, basi chochote kinaweza kutokea ndani.
Basi sana ndio, karibu sana.
Aya, asante.
Karibu.
Nashukuru.
Kwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa.
Unyama sana.
Na kwa Mnyamwezi umepoa.
Kama kawaida.
Ndio shemeji nini?
Hamna, sio. Sio.
Mbona upo naye karibu sana?
Hakuwa na mtu karibu si kawaida.
Bwana, watu wanakufahamu kama Kidege ni TikToker mkubwa sana ambaye unasumbua sumbua sasa hivi mitaa kwenu huko, japokuwa sisi hatukujui. Juu na chini mvaa bei gani?
Hapo mimi sio muongo mwanangu. Hii 20.
20. Hiyo ni chini tu shilingi 20.
Chini kabisa au unasemea hii?
Yaani full, yani juu, yani kuanzia Mpaka chini bei gani umetumia?
Juu mpaka chini. Hapo labda tuanze na kimoja kimoja.
Twende.
Hapo labda tukianza chini kabisa hapa chini hapa. Hii hapa yenyewe hii nimechukua 140,000.
Kweli oji kweli?
Angalia mwenyewe, si unaangalia?
Kwa hii ndio ambayo kavaa Mario hii.
Hii hajavaa Mario, nimevaa mimi, ile ilikuwa ni ya kwake.
Kila mtu amevaa kwake, yeye alinunua kwa wakati wake na mimi kwa wakati wangu.
Na shemeji umetumia gharama gani juu na chini?
Juu na chini.
Yaani kuanzia juu mpaka chini jinsi gani gharama yake?
Sasa yani unavyokuwa unavaa huwezi kuanza kujiangalia moja kwa moja hivyo. Unavaa kitu tofauti tofauti, hujaenda kununua moja kwa moja.
Kila kitu na bei yake. Kwa sababu mimi nimekupa tu bei ya juu, nikisema labda nikupe moja moja.
Kila kitu na bei yake.
Si unajua kila mmoja hii si haina kununua full.
Yeah.
Kila ile ilinunua kivyake, kwa hiyo kila ina bei yake na anachokizungumzia. Kwa labda full hapa juu mpaka hapa labda aanze kukadiria kimoja kimoja, hichi nilikichukua shilingi ngapi, hiki shilingi ngapi.
Sawa sawa ndugu yangu. Watu wanakujua kama wewe ni TikToker na Kidege, na hapo umekuja katika jambo la Diego Brand.
Ya, Kidege. Diego Brand.
Wewe na Diego mmefahamiana vipi?
Diego ni kaka yangu ambaye kabla sijajipata alishagi kunitafuta na alishagi kufanya kazi. Kwa hiyo mpaka nimejipata lazima na mimi ni tufadhila tuchache tuchache najaribu kuzirudisha. Kwa sababu unajua yeye alikuwa ni brand afu kunichukua mimi sio brand kwa mtu ni ngumu. Anamchukua brand mwenzake, lakini mimi alinichukua nikiwa sijajipata ndo kwanza naanza. Alinichukua na nikafanya kazi yake fresh. Kwa hiyo mimi ndo nimeamua kuja kupiga support.
Sawa, na leo anazindua katika uzinduzi wake wa brand ya nguo. Wewe kama Kidege tunakujua ni TikToker. Unakuja kumsupport nini katika wewe si comedian? Msupport nini katika jambo lake la leo?
Mimi kama kumsupport ushasema mimi ni comedian. Ushasema mimi ni comedian. Na nahisi hata kwenye poster yake ile niliyopost pale imeandikwa confirm, imeandika actor and comedian. Kwa hiyo mimi nimefikiri nimekuja kuchekesha.
Sawa, na shemeji hapo unakuja kumsupport nini ndugu yetu Diego Brand?
Nimemsindikiza.
Huyo amekuja kumsupport Diego kupitia
Umemsindikiza mumeo.
Mbona umekazania na ume tena?
mimi.
Kwa hiyo sio mumeo.
Sio mume jamani.
Mmesema jamani hatuna pete hapa jamani.
Eti mume.
Basi sawa ndugu zangu.
Mbona unaongea maneno mazito mazito?
Huyu amekuja kumsupport kaka Diego kupitia mimi. Kwa hiyo hapa na yeye atamjua Diego ni nani. Kwa hiyo huenda siku nyingine naye akaja kumsupport, akaja kusupport kwa niaba ya Diego.
Basi sawa ndugu yangu Kidege, karibuni sana na shemeji. Shemeji kapoa. Shemeji Mwamposa. Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa vipi?
Naona Mnyamwezi umepoa.
Sana tu yani.
Bei gani hapo? Unaona kidogo ndugu wangu, unaona kama bei kidogo ya juu juu.
Designer ndo anajua vizuri kimoja.
Kwa nani designer yako?
Ya, huyu designer wangu anaitwa Vise.
Aitwa?
Vise.
Amekuvesha.
Ya, ndo ananivesha sababu ana
Sasa designer, bei gani umemvesha ndugu yangu? Unaona kapoa, naona cheni kama Konde Boy kabisa yenyewe kabisa.
Unajua nini? Labda ushangaa kutoka juu, kutoka chini hapo hadi juu.
Yeah.
Nimesema kama 700 hivi.
700,000.
700,000. Sababu ushasema hapo chini hapo hivi una 200, 270.
Chini.
Ya chini hiyo.
Hiyo ya Force au nini?
Hiyo sio ya Force kaka. Hiyo Nike mwenyewe.
Nike.
Ya.
Leo ni siku ambayo Diego Brand anazindua kampuni yake, production yake mpya ya nguo. Sasa wewe kama ndugu yako Diego Brand, mmoja kumsupport nini katika jambo lake?
Mimi nimekuja kumsupport vitu vingi sana. Kwa sababu kwanza mimi nikisema Diego ni kama ndugu. By the way ni mtu wa kwanza ambaye kufanya mimi nimeenda mjini kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kushuti video yangu mimi.
Unaimba?
Ya, mimi nafanya muziki.
Wewe na Diego mmejuana wapi?
Ya, mimi na Diego nimejua naye kupitia marehemu kakaangu Samu Kweli, kwa sababu mimi ni mdogo wake Samu Kweli.
Serious kweli?
Ya, serious, mdogo wake Samu Kweli.
Au tupange kweli ndugu yangu?
Ya, mimi ndo mwenyewe mdogo wake Samu Kweli, mimi ndo Bonere mwenyewe.
Eti ndugu yangu kweli, ndugu yake Samu kweli?
Serious mzee.
Kweli?
Sure, sasa kwa nini tukupange sasa?
Wewe mwenyewe umepoa kabisa yani. Una mbwembwe watu kibao. Uka kushikia PC nini au si?
Ai, ndio wanangu nipo nao kwenye kampani yangu. Unajua sometimes tukiacha mambo ya muziki pia, mimi ni engineer. Kwa hiyo hawa kampani yangu nafanya nao kazi kila siku. Kwa hiyo inapotokea jambo lazima tusupport kwa ukubwa, hasa kwa Diego. Diego ni ndugu yangu. Tulishuti video kwa uwezo wake ikaenda mjini. Na namshukuru, tulishuti kama ndugu na tukaendelea kuishi kama ndugu. Kwa hiyo ninaposikia na jambo lake nitamsupport leo na kesho, hata leo penyewe nitamsupport sana. Na siku nyingine nitaendelea kumsupport kwa sababu mimi napenda kuvaa, unajua. Mimi napenda sana.
Sawa, na unamsupport kivipi? Kwa sababu leo Diego ni siku ambayo anauza nguo kwa nguo, yani promotion ya 15% kushuka.
Ndio.
Hiyo nguo utanunua kweli au ndio plan?
Yaani nguo za kuzidi kwa sababu kwanza nina mawe ya kuzidi mwanangu. Yaani sijisifia nina mawe.
Tuoneshe.
Yaani mawe kama yote mwanangu, si unaona? Yaani haya tu kwa sababu ya mwanangu yani.
Sio za bandia, mtu zishike kwanza.
Haya mawe kwa sababu ya mwanangu tu. Bado kwenye wallet sijaingia, yani nimeweka kwa sababu ya mwanangu tu yani. Lazima weka tuweke yani. Si unajua?
Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana. Tuko pamoja sana.
Wanyamwezi wanaenda kibao kama Kristo.
Yaani kama hela kama majani yani.
Unaenda kama majani.
Hela kama majani.
Sio Mkristo.
Wewe kama majani hivi.
Au hivi? Fresh kiongozi.
Ah, kama kawa.
Good kabisa.
Shwari.
Na kuona ndugu yangu umepoa. Nani kakuvesha?
Ah, mimi najivalisha mwenyewe.
Bei gani umeua kuanzia kiatu mpaka koti?
Ah, yaani hapa mbona bei za kawaida sana. Yaani tusiwe wanafiki.
Yeah.
Hivi viatu hivi vinajulikana bei zake, hizi sandozi.
Gucci kumbuka.
Sawa, hii dukani si 30.
Ndio.
30, hii koti unavyoiona hii unajua bei yake 45.
Ndio.
Hii t-shirt ya ndani 10.
10,000.
10.
Kwa hiyo hapo kama elfu ngapi? 70, 30.
10, yani umeona ukija hapa 30, ukija hii 10 unapata 40.
Ndio. 40.
Ukiunganisha na hii 45 unapata 80, 85, hii 10, 95.
Sema na kofia hapo. No. Na ukipiga hesabu ya Uber
Hii jeans unavyoiona 20.
20. Na hapo hujatoa Uber hapo.
Kwa hapa kama 115,000 hivi. Afu saa yangu ndo nimesahau.
Na iko wapi?
Nimesahau, nimejikuta nimefika huko nimesahau kwamba saa sina, saa ndo nimenunua 50.
50,000 gold yenyewe kabisa.
Haichuji yani. Haichuji, inaingia maji. Nimesahau, nimeshtukizia tu nishafika hapa saa sina mkononi.
Na watu wanakufahamu wewe ni kama ni mwigizaji na tumekuona katika uzinduzi wa Diego. Wewe kama mwigizaji utafanya nini leo katika uzinduzi wa Diego?
Mimi bwana hapa nimekuja kujifunza vitu.
Ndio.
Yani unajua mtu anapokuwa na jambo lake kama hili, kwanza unatakiwa tu umheshimu, umrespect kwa sababu sio jambo dogo.
Ndio.
Watu wengi wapo kwenye game wanatamani kufikia hatua kama hizi lakini hawajafikia. Mimi mwenyewe najiuliza nitakuja kuzindua lini brand yangu. Sijui umeelewa eh?
Kwa jambo kubwa sana.
Lakini sio kama sina brand nayo, sijawahi kuizindua.
Au dogo ameroga nini?
Hamna, sijajua. Unajua kila kitu mipango. Sasa huwezi jua. Tunaweza huenda labda akapata mafansi, wawekezaji au ni yeye mwenyewe.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Mtu unaweza ukaiga mwisho siku ukapata aibu.
Unaweza ukaiga ukapata hiyo, kwa sababu sisi tunapokuja hapa wengine tunajifunza sasa.
Ndio.
Tunakuja kuangalia, okay sawa, jambo limeenda hivi, okay sawa. Unampongeza mtu katika hatua, maisha mengine yanafanyaje?
Endelee.
Yanaendelea. Na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kuangalia, huenda nikisema nisije labda ningelala, kuna vitu ningevikosa, ningeanza kusimuliwa.
Na wewe na Diego kwa muda gani mmefahamiana mpaka sasa hivi?
Muda mwingi. Sasa mimi katika maisha yangu kuishi kuhesabu siku au miaka ndio siwezagi, lakini muda mwingi kweli kweli.
Kwa ni muda mwingi hauhesabiki.
Ni muda mwingi kweli kweli nimeanza kufahamiana. Nafikiri kuna project tulikuwa tunafanya ambayo ilikuwa inaelekea DSTV, ilikuwa inaitwa Katuma. Tulifanya ile project nafikiri karibia miezi 8 9 hivi kwenda mwaka. Umeona? Lakini kwa bahati mbaya ile project ilikuwa kubwa, lakini kuna misukosuko ilitokea mitihani hapa na pale. Ile project imebaki kwa historia. Umeona?
Na Diego unampa neno gani la usia la mwisho la kumalizia kabisa?
Kitu cha kwanza kabisa, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kila harakati ambayo kumuomba Mwenyezi Mungu, hilo jambo la kwanza.
Kila hatua dua.
Jambo la pili, nidhamu na kuwaheshimu watu wote. Umeelewa? Alafu jambo la tatu, kujifunza. Kujifunza zaidi. Umeona? Kujifunza zaidi. Mengine ni matokeo ambayo kwenye maisha, hata kama upo haupo kwenye industry, upo katika maisha kawaida, vipo vitu, kuna watu kuongea, kila mtu anaongea la kwake, kuna maneno hapa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna maneno mengine ukiyasikia unayachukua, lakini usiatie sana maanani, kwa sababu ukiweka sana maanani yanakuchanganya.
Unaacha.
Umeona? Unajikuta unafeli sasa katika mipango yako, sababu kuna maneno fulani. Kwa hiyo kuna maneno mengine unaweza ukasikia ukaachana nayo na ukafanya harakati zako nyingine.
Ndio dunia hiyo au vipi?
Unaambiwa mtu akikutukana sio lazima na umrudishie tusi.
Umrudishia nini?
Sio lazima na umrudishie tusi. Unaweza ukakaa kimya.
Ni moja wapo la jibu.
Ukakaa tu kimya. Yeye atatukana, akimaliza atafanyaje?
Ataondoka.
Atanyamaza.
Basi ndio karibu sana.
Haina shida.
Haya.
Kuna mtu aliniuliza huku nje. Akaniuliza huku ndani, vipi huku misosi?
Misosi. Vipaseli vipo?
Misosi ipo ya kumwaga.
Vipo, vinywaji nini vyote vipo.
Basi haina shida.
Karibu.
Haya.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Yeah, mzima kabisa.
Nakuwa na mrembo umewaka bila shaka.
Asante. Nashukuru.
Hela ya mchezo nini, mbona umewaka hivi?
Amna, yani in short labda niseme ni kujipata tu.
Umejipata.
Nimejipata ndio.
Kuanzia nywele mpaka kiatu, bei gani umetumia?
Yani hapa nimetumia kama 150,000 hivi.
150,000.
Yeah, bado 50 tu itimie 200,000.
Na hapo hujatoa tena nauli ya Uber.
Na hapo bado yani.
Leo ni siku ambayo Diego anazindua bidhaa zake za nguo.
Yeah.
Watu nawe watakufahamu kama ni msanii ambaye unaimba na kuigiza. Wewe kama msanii unaweza kumsupport nini Diego leo?
Mimi kwa leo napenda labda kuambia kwamba nitamsupport Diego kwa zawadi. Yani hivyo, kwa zawadi.
Zawadi gani?
Ni zawadi tu jamani.
Au ndo humu?
Yeah, zawadi hapa nimembebea.
Kweli?
Yeah, nitamsupport kwa zawadi.
Ifungue basi tuione.
Amna, hapana. Unajua surprise inabidi iwe mshangao kwa macho ya watu eh.
Na imejaa mimi kibunda ni hela nini?
Amna, ni zawadi, siwezi nikaisema.
Sawa, na wewe na Diego mmefahamiana kwa muda gani?
Mimi na Diego ni sasa kama tuna mwaka wa pili.
Mwaka pili kabisa. Kwa Diego akifa aoze, hana baya na mtu.
Ana baya kabisa, hajarogwa, sio shida zake. Tajiri Diego.
Kwa hiyo leo katika uzinduzi wake utafanya kitu?
Na kwa leo hapana, maana siko vizuri sana, ila nimekuja kwa ajili ya supporting kama artist wake.
Support. Basi sawa, karibu sana.
Asante.
Umepoa bosi.
Na umependeza leo.
Umepoa au vipi? Aje ndugu yangu.
Shwari kama kawa.
Kama kawaida. Katika mwaliko huu umeenda kama nani hapa?
Mimi naitwa Ebi the One.
Biniwana.
Ebi the One.
Ebi nani?
Ebi the One.
Ebi the one.
Yeah.
Leo ni siku ambayo Diego anafanya uzinduzi wake wa brand yake ya nguo. Wewe kama ndugu yako umekuja kumsupport nini hapa?
Kikubwa nimepata mwaliko wa kuja kumsupport kwenye issue yake. Nikaona sio mbaya nije pia kumsupport sababu ni ndugu yangu, rafiki yangu.
Sawa, support gani ya kununua nguo au support tu kuonekana na kuondoka?
Yoyote ile, sababu nimepata mwaliko, kitakacho happen ndani ndio hicho hicho nitakachoenda nacho sawa.
Wewe na Diego umefahamana kwa muda gani?
Sio muda sana. Almost kama mwaka na hivi, mwaka na miaka 2, kitu kama hicho.
Mwaka na.
Yeah.
Na nakuona Mnyamwezi umepoa kabisa, ni kwa nini kuna kama ya force hapo chini.
Yeah. Of course.
Bei gani umetumia gharama yake?
Kwa kiatu.
Yaani kuanzia kiatu mpaka cheni.
Kiatu hiki 50,000, hii suruali nimenunua 15,000, hii t-shirt ni 20,000.
Kwa kama 70 na kwa karaka.
Kitu kama hicho ya.
Na kupiga hesabu ya Uber leo kama laki hivi.
Inaweza ikafika.
Na mambo ya mvinyo mvinyo ndani kama laki na nusu.
Of course.
Sasa ndio karibu sana.
Haina noma, shukrani sana.
Poa poa ndugu yangu. Habari za kazi kiongozi?
Dai bwana, safi. Hali vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Katika huu mkutano wa leo sikutegemea kabisa kukuona ndugu yangu.
Ndio.
Leo Diego anafanya uzinduzi wake wa brand yake ya nguo na sisi tunakufahamu kama ni mwigizaji. Na kwenye mkutano huu wa Diego leo mmoja support nini Diego?
Mimi nimekuja, Diego ni ndugu yangu, kwa hiyo nimekuja ni kujitokeza hapa ili kuweza kumsupport ndugu yetu ili aweze kufanikisha kile ambacho anachokusudia. Ni hivyo tu.
Na leo ni siku ambayo alisema kwamba atafanya punguzo la bei ya nguo. Ya sasa kama wewe uko support gani ya maneno tu au support ya kununua nguo?
Mimi nitaangalia brand zake hizo ambazo alizozinani kama t-shirt, kofia. Kwa hiyo mimi nitamsupport kwenye t-shirt pamoja.
Hadi kofia zipo juu.
Yeah, nitamsupport.
Ni hapa kofia moja hapa.
Yeah, nimeiona. Yeah, brand iko vizuri.
Umeiona? Na kuona mzee umewaka.
Amna, kawaida tu.
Nani kakuvesha?
Mimi mtu ambaye aliyenivesha ni jamaa mmoja yani ambaye anaitwa Safara.
Safara.
Mr. Safara.
Kuanzia kiatu mpaka shati.
Kuanzia kiatu mpaka juu.
Bei gani kaua?
Kwa kusema kwa haraka haraka siwezi kusema ni bei gani, lakini kidogo wewe mwenyewe unaona.
Au ndo utanyong'onyesha maskini?
Amna, siwezi kuwanyong'onyesha, lakini wewe mwenyewe hata ukitathmini wewe mwenyewe utajua.
500,000. Na sisi tunakufahamu kama wewe ni mwigizaji ambao umeigiza movie nyingi sana. Na leo amesema kwamba kutakuwa na show mbalimbali. Wewe kama msanii wa kuigiza utaigiza?
Kama nitakapata nafasi basi nitaonyesha chochote ambacho nilichokuwa nacho.
Basi sawa, karibu. Basi sawa, karibu sana.
Shukrani sana.
Fadha shikamoo bwana.
Marhaba, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema tu, habari za kazi?
Salama kabisa.
Ndio, ndio.
Sikutegemea kabisa kama faza kama yeye katika jambo la mwanao na usiku kama huu, usiku muda ambao ushaenda kuja kumsapoti mwanao.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa. Ni kweli nimekuja kumsupport kijana wangu ili mambo yaende vizuri.
Wewe na kijana Diego umefahamiana kwa muda gani?
Takribani kama miezi miwili sasa hivi.
Miezi miwili. Kupitia nini?
Sanaa.
Wewe ni msanii. Wewe kama msanii katika, kwa sababu leo ni kuna wasanii ambao wanaimba, wanaigiza. Wewe ni msanii ambao unaigiza?
Mimi kwenye kuigiza.
Unaigiza. Kwa hiyo kama msanii wa kuigiza leo utatuigizia?
Kama itawezekana taigiza.
Kama nafasi ipo utaigiza.
Taigiza.
Basi sawa mzee wangu, karibu sana.
Haya, asante sana.
Sawa sawa.
Kazi njema.
Sawa. Bwana inakuwaje?
Fresh ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Nakuwa Mnyamwezi umepoa yani au vipi?
Ya.
Hivi juu na chini umevaa bei gani hapa?
E bwana we. Hapo kuna 22 kiatu hicho. Ya hapo taki mwanangu 25.
Hapa jezi 25 mwanangu.
Umevaa mwenyewe au kuna mtu amekuvesha?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Kwa jumla kama 100,000 hivi au?
Haijafika babu, lakini
Haijafika. Sasa wewe na Diego yani unajuana naye vipi wewe na Diego?
Adego mimi mwanangu sana, swaiba sana.
Mwanao sana. Na hapa kwenye Diego Brand umekuja kama nani?
Anamoja kumsupport mwanetu kama swaiba wangu hivyo yani.
Kweli?
Sure yani.
Support itakuwepo kweli au support maneno?
Serious kabisa babu.
Maana naona kuna mzigo pale kaushusha mzigo mpya, vipi hela ipo?
Pesa ipo babu.
Au ndio ile wana maneno?
Hakuna babu, pesa ipo.
Au vipi?
Fresh.
Karibu ndugu yangu.
Haina noma.
Poa poa. Kwaje ndugu yangu?
Safi kama kawa.
Good kabisa.
Fresh.
Kwanza nakuona umepoa kabisa.
Ami na amani yani fresh kama kawaida yani.
Watu wanakufahamu kama wewe ni msanii wa Diego na msanii wa katika production yake unafanya kazi nyingi sana. Na leo Diego ni siku ambayo anazindua brand yake ya nguo. Wewe kama msanii DY, msupport nini ndugu yetu Diego?
Cha kwanza nampongeza, cha pili nampenda sana. Ndio maana nimekuja kumsupport ili kazi iende vizuri.
Leo ni siku ambayo anauza nguo kwa bei ya promotion sana, kwa sababu ni kitu ambacho mpaka leo sisi tumefika hapa kwa ajili ya brand yake ya nguo. Wewe kama DY ni msanii, utamungisha kweli nguo au ndio support ya maneno? Ndugu yangu hata chini uangalie. Ai, watu wenyewe wanadharau kweli rafiki yangu.
Ametuharibia simu.
Kuna watu wa Swahili sana. Tunaanza upya? Tuanze kati.
Yeah.
Watu wanakufahamu kama wewe ni msanii ambao unafanya kazi nyingi sana. Sasa katika leo Diego nini hai. Sasa unasema utamsupport kwa hela au kumsupport kwa maneno?
Ikiwezekana kipesa, yani tumsupport kufanya nini ile wanaita promotion
Utafanya promotion.
ili kazi ziende.
Wewe na Diego umefahamiana kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 2 sasa nimefahamiana naye, tulipiga kazi moja inaitwa Kurusum, basi nikamkubali jamaa yuko vizuri yani bila shida yani.
Kweli?
Serious.
Sio dau yeye, sio jeuri kwanza.
Hamna. Yani ni mtu ambaye ni mpole afu mkarimu, huwa mara nyingi anapenda kazi iwe serious, ndio hicho nachomkubalia.
Sawa, kwa hiyo juu mpaka chini bei gani umevaa?
Hapa nakupigia juu mpaka chini, yani nimepiga kama laki nane nafika.
Kweli?
Serious.
Basi ndugu yangu, shukrani sana, karibu sana.
Poa poa.
Poa poa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Mbona poa sana, vipi ujala?
Sijala, nimekula.
Leo ni siku ambayo Diego anafanya uzinduzi wake wa nguo, Diego Brand. Wewe kama msanii umejipanga vipi katika uzinduzi wake?
Mimi yani namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo kubwa, ni jambo la heri, kwa sababu msanii director kama yule kupiga hatua au kusogea mbele ni kitu ambacho ni cha kujipongeza sana, na natakiwa tumpongeze na kumpa heri.
Mbona kama support yenyewe ya maneno, kwa sababu leo ni amesema katika amefanya punguzo la 5% ya bei yake. Je, nguo utanunua?
I mean nitanunua.
Hela ziko wapi?
Pochi kaondoka nayo mdogo wangu.
Au hela ipo kwenye simu? Hela ipo kwenye simu?
Mambo ya Tigo Pesa sasa hivi tunajua ukibonyeza hapa inaingia.
Na nakuona umewaka. Bei gani umetumia kuanzia chini mpaka juu? Na kabisa skonkonko ya ngazi 7.
Kiatu 30,000.
Ndio.
Hichi kiatu 30,000. Hapa 15,000.
Ndio.
T-shirt 15,000.
Wacha. Na uba?
Uba nimerequest tu, nimerequestiwa.
Au vipi?
Mambo kurequestiwa.
Na tunakufahamu wewe ni kama ni msanii. Leo utaigiza?
Leo nimekiandaa kitu cha tofauti kabisa. Kuna vitu inabidi nishauri kama wasanii wenzangu, alafu kuna vitu inabidi nipongeze, inabidi tuwashauri madirector, pia tunawashauri na waandishi.
Hivyo ni vitu ambavyo nimeviandaa mimi kama mimi.
Wewe na Diego umeishi kwa muda gani? Yaani kufahamiana naye muda gani kufahamiana na Diego?
Diego ni muda sana.
Muda.
Diego nimefahamiana naye almost ni 2018. Diego ndo nimefahamiana naye.
Kule ndani ya mjengo leo tupo na nani?
Na Neila?
Neila wewe.
Ndio.
Karibu sana. Umepoa boss.
Okay, thanks.
Karibu. Ndugu yangu.
Kama kawa vipi?
Good kabisa.
Freshi
Yaani sikutegemea kabisa motivation mkubwa, mwigizaji mkubwa kufika katika eneo kama hili.
kabisa, tumekuja kumsupport ndugu yetu Diego kwenye jambo lake, maana leo kwake, kesho kwetu.
Yeah.
Kwa tupo pamoja.
Watu tunakufahamu kama ni TikTok unafanya motivation na maigizo madogo madogo. Katika jambo la Diego la leo utafanya kitu gani?
Tumeandaa surprise kubwa sana hapo ndani.
Ndio.
Kwa watu waliokuja naamini wataenjoy na watafly. Na ambacho nawaahidi ni hicho. Mimi kama TikToker, mwigizaji, na tupo kwenye series mbalimbali za Diego Film Production.
Ndio.
Tunaahidi kuna vitu vikubwa ambavyo tutafanya hapo ndani.
Na ndugu yangu TikTok haidanganyi. Hivi nenga kuvesha hapo?
Ni mchanganyiko tu wa vitu mbalimbali.
Ni mchanganyiko tu ya nini madalo ya nguo.
Kama unajua unaenda kwa Lobby One Fashion, Kariakoo nini? Unakuta kama hivi tumepoa.
Gharama yake bei gani hapo umeua?
Kwa haraka haraka hapa kama 200,000 na something.
200,000 kweli? Na hapo ndio hujagiza boti hapo.
Yaani hapo ndo sijafanya kitu chochote, si unajua tena.
Ya, na wewe na Diego umefahamana, yani mmejuana kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Kama miaka 3 4 hivi. Kutokana na kazi ambazo yeye anafanya na sisi tunafanya. Sanaa imetukutanisha. Na mimi Diego ni mshikaji wangu sana, ni support kwenye kila kitu ambacho yeye anafanya.
Kweli kweli ndani kitakalika kama TikTok leo.
Nimeandaa vitu vikubwa sana, vingi mno.
Vingi. Basi mimi nikutakia kheri tu ndugu yangu.
Hamna noma.
Karibu sana.
Au sio? Poa.
Umepoa bosi. Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida ni aje?
Naona umepoa kabisa.
Ah, kawaida.
Naona muziki ya udanganyi unalipa.
Ah, mziki unalipa mzee, wewe unachukuliaje kwani?
Kweli?
Unachukulia pole pole.
Leo ni siku ambayo Diego anafanya uzinduzi wake wa nguo na amesema kutakuwa na burudani mbalimbali. Wewe kama Ayubu Lava, mtu ambaye unalipa katika platform zote, na tunakufahamu kama ni msanii ambaye unaimba vizuri zaidi kuliko wasanii wengine, umeenda kitu gani leo katika tamasha la leo?
Ah, mimi niseme tu kwa uchache, japo siko vizuri kwa afya, lakini nimekuja kusapoti jambo la mwenzangu, la ndugu yangu, brother yangu.
Ndio.
Ah, vile vile nilichokiandaa kitaonekana ndani.
Kama surprise.
Yaani surprise, yani nilichokiandaa kitaonekana.
Na nakuona umepoa, yani muziki udanganyi. Hivi kwa nani kakuvesha kwanza?
Nimevaa mwenyewe, nimevesha nani?
Maana wasanii wa muziki kama nyinyi mnakuwa na mbwembwe, mnakuwa na mnavesha sema ma designer manani.
Amna, mimi nimevaa mwenyewe.
Bei gani umeua hapa?
Hapo mimi nimeua shati shilingi 35,000.
Kweli yenyewe?
Yenyewe wewe uoni au?
Kitambaa cha sanda kizito kenyewe kabisa.
Yenyewe hiki shilingi 35 imesimama mzee.
Na watu nakufahamu kama Ayubu Lava, na wewe na Diego umefahamiana kwa muda gani? Umejuana kwa muda gani?
Ah, Diego mimi nimefahamiana naye almost mpaka sasa. Since nazaliwa tumekuwa wote. Kwamba mpaka sasa hivi mimi na miaka 23 eh. Kwa hiyo kwa muda huo wote mimi namjua Diego.
Kwa hiyo tangia mpo dogoni mpaka sasa hivi, yani mmekuwa wote mpaka dakika hii, na katika jambo lake la leo, katika brand yake ya nguo leo mpaka leo upo pamoja naye.
Ya, niko naye Diego kama hivi unavyoona tunaendelea kupambana.
Una support kwa maneno au utanunua nguo?
Naanzaje kusupport kwa maneno mzee?
Hela ipo.
Hela ipo. Yaani ni swala la muda tu, ufike tuanze kununua.
Basi mimi natarajia vitu vikubwa sana utavifanya hapa katika stage leo, au vipi?
Asante sana.
Karibu sana. Waje ndugu yangu.
Da, kama kawaida ni ile ile mzee.
Good kabisa. Unamcheka mchaka.
Kama kawaida ndugu yangu.
Leo ni siku ambayo Diego anafanya uzinduzi wake wa brand yake ya nguo. Wewe kama nani umefika katika eneo hili?
Mimi naweza kusema nimefika nikiwa kama yani nahusika namna mbili kwake. Kwanza ni mshikaji wangu, hilo la kwanza. Alafu la pili nakuwa namsupport katika mambo yake. Kwa ndio maana nimekuja kama kijana mwenzangu kwa ajili ya kuja kumpa kampani hapa.
Wewe na Diego umefahamiana kwa muda gani?
Mimi na Diego sasa hivi naweza nikasema tuna takribani miaka 2 kwa mpaka sasa hivi.
Miaka miwili.
Na leo amesema kwamba anafanya promotion ya nguo, yani anashusha asilimia kama 15 mpaka asilimia 5. Wewe kama supporters wake, je, nguo zitanunulika au ndo support itakuja kuonekana afu kuondoka nyumbani?
Kwa kutokana na ukubwa wake, kwa sababu mtu anaweza akawa mdogo kwa kumwangalia, lakini katika matendo akawa mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwa kutokana na ukubwa wake anaweza akafanya kitu kikubwa na anaweza akafanya kitu ambacho watu wataweza kushangaa. Kikubwa nachoweza kusema kwa upande wa kwake, anahitaji support, na support ndio inaweza kumfanyia yeye akazidi kuendelea, kwa sababu kila kinachoanza lazima kisapotiwe ili kiweze kupata ukubwa. Kwa hiyo kikubwa kwamba ni kumpa nguvu.
Kumpa nguvu.
Naam, naam.
Na nakuona bosi wangu umewaka. Hivi nani kakuvesha kwanza?
Si unajua wenyewe tukiingia namna fulani, sema kuna chaka fulani hivi, sema muoga muoga.
Machaka. Machaka bukubuku. Malupulupu.
Kama kawaida ndugu yangu.
Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani ndugu yangu.
Karibu. Inakuwaje ndugu yangu?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Nakuona Mnyamwezi umepoa kabisa, ni hutaki maneno mengi.
Ya.
Hivi juu na chini bei gani umetumia gharama yake?
Kama 200 hivi.
200,000 kweli?
Serious.
Amekuvesha nani au umevaa mwenyewe?
Mwenyewe.
Nakuona umekuja katika Diego Brand. Wewe na Diego umefanya, yaani mnajuana vipi na Diego?
Mimi kujuana na Diego.
Yeah.
Singoelezeje.
Au tu wana watu wana wa juu kwa juu tu.
Yaani kwenye utafutaji.
Kwa utafutaji wa riziki. Leo Diego ameshusha mzigo wake mpya. Amekuja kutangaza katika brand yake ya nguo. Je, support itakuwepo?
Yeah, ipo support.
Support gani utampa? Support maneno au support ya kumuungisha katika biashara yake?
Sio maneno tu, yani kumuungisha.
Nionyeshe hela ambayo utakununua nguo, nionyeshe. Mnyamwezi kapoa.
Hela zipo.
Mwamposa.
Hela zipo.
Hela zipo.
Zipo.
Basi ndugu yangu, karibu katika Diego Brand.
Asante.
Tukutakia siku njema.
Shukrani.
Kwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Na Mnyamwezi umepoa kabisa ndani ya Prova.
Kawaida.
Bei gani umevaa juu mpaka chini?
Kiatu 45,000. Suruali 20,000.
Eh bwana, jinsi 20,000.
20,000 ili jinzi. Alafu ili prova 15,000 tu.
Kwa kaka sababu ya kaka kama bei gani? 800,000?
Hapana, lakini haifiki.
Haifiki.
Kwa haraka haraka kama 80 hivi.
80 na mpaka kuchukua mpaka Uber, kuchukua boti kama laki.
80. Kawaida.
Leo ni siku ambayo Diego anazindua uzinduzi wake wa brand yake ya nguo. Ndio kujua kama mwigizaji wake upo katika crew yake. Mmoja kumsupport kitu gani ndugu yetu Diego?
Cha kwanza ni jambo zuri alolianzisha. Yeye kama kijana mwenzetu, so ni jambo zuri alolianzisha. Sisi kama vijana wenzake tumekuja kumsupport kwa kuwa ni kitu cha maana sana alichokianzisha hiki. Anajaribu kutuonyesha mwanga hata vijana wengine sisi kuwa tunaweza na sisi pia kufanya kitu kama hiki alichokifanya yeye.
Sasa support gani? Sio support maneno, support ila mpunga upo?
Support ni kama hivyo, bidhaa aloiandaa sisi tutakuja kununua.
Nionyeshe kwanza hela yako ambayo utakuja kununua leo.
Mpunga upo, usijali.
Nionyeshe mpunga wako.
Hela ipo.
Kweli au ndo siri?
Hela hamna, hela ipo, usijali. Hela ipo.
Basi ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Pozeni.
Poa mzima.
Umependeza kabisa.
Asante.
Leo ni siku ambayo Diego anafanya brand yake ya nguo. Je, mtamuungisha?
Kwa kweli sitawaangusha.
Utamuungisha?
Ndiyo tamuungisha.
Ampe neno moja Diego la kumtia moyo katika brand yake ya nguo leo.
Kiukweli asikate tamaa kwa sababu ndo ameanza mwanzo, yani kwanza mwanzo ndo mzuri na sijui hata nisemeje, ila kikubwa tu namuombea kwa Mungu brand yake izidi kukua, Mungu atamfanikishia inshallah.
Nashukuru kwa kupendeza na nyinyi.
Haya, asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni ndani jamani. Kwaje ndugu yangu?
Poa kama kawa.
Good kabisa.
Fresh unyama.
Nilikuwa ndani ya mjengo. Kwanza kiingilio umetoa?
Kama ka tachaje mwanangu.
Bei gani umetoa?
Bukujelo.
Kumbe hamna dhuluma kabisa.
Hamna.
Kwanza nashuka sasa kuona katika Diego Brand kwa sababu leo Diego ni siku ambayo anazindua brand yake ya nguo.
Yeah.
Je, wewe kama ndugu yake, wewe kama supporters, mmoja kumsupport ndugu yetu?
Ndio kumsupport kwanza kabisa, kumuungisha hata kununua nguo nini.
Hela ipo au maneno?
Maneno hela ipo ndugu yangu.
Tuone hela yako.
Hela ipo.
Ndio tuione sasa kwa sababu zinasema hela ipo afu tuione.
Hela nyingi ndugu yangu, si umeona mwenyewe.
Mbona 2000?
2000 hizi, nyingine hujaziona ndugu yangu.
Kweli?
Zipo ndugu yangu, unajua kumsupport nini, chukua hata nguo mbili tatu nini kunyama.
Wewe na Diego mmefahamiana kwa muda gani?
Muda mrefu sana since primary yani nimesoma naye, unajua.
Kweli?
Kweli Diego mwenyewe akija hapa anajua tangu tumeanza primary mpaka O level tumesoma wote.
Basi ameshukuru sana kwa kuwa ndani ya mjengo.
Unyama mwanangu.
Karibu sana.
Asante.
Fresh, niambie mzee.
Good kabisa.
I'm good, I'm good, I'm good.
Leo ni siku ambayo Diego anafanya uzinduzi wake wa production yake ya nguo. Wewe kama ndugu yake, unamsupport vipi ndugu yetu?
Ndugu yangu mimi huwaga nafurahi na enjoy na vitu ambavyo anavifanya. Unajua Diego ni kijana mtafutaji. Tushamzoea katika masuala ya movie, udirector na vitu vingine, lakini leo amekuja na kitu tofauti. Ndio maana hata aliponipigia simu nilimwahidi lazima nitakuja.
Yaani sio kama machozi yananitoka kwa sababu ya huzuni, ila changamoto iliyotokea, yani kwa naona kabisa sio hofu. Kama nilivyosema mwanzo, mimi sijawahi kudharau harakati ya mtu. Hawa washikaji nilikutana nao kwa Mzee Zomboko, walikuwa wanaomba support sana. Kuzungumzia upande wa hela, labda naweza nikawapa hela, lakini siwezi kuzungumzia, labda naweza nikawapeleka kwenye brand kubwa zaidi. Mimi mwenyewe bado najitafuta, lakini wanangu, mimi nimefurahi, mmefanya kitu kikubwa sana. Kuna baadhi wanaweza wakaona cha kawaida, lakini wanangu, mmefanya kitu kikubwa sana. Mimi nawaamini sana, naamini ipo siku Mungu atawafikisha, au si wanangu? Tuendelee kupambana, Okay, nisipende kuongea sana kwa sababu nipo kwenye deep feeling. Kwa hiyo nipende kumtambulisha ndugu yangu, rafiki yangu, naye ni mwimbaji, ni mwanaharakati kama mimi. Unaweza ukashangaa kuwa kwenye show yangu watu maarufu ni wachache sana, lakini wengi wao tulikuwepo hapa ni wengi wapambanaji, ni watu ambao tunatafuta ili mradi tubadilishe maisha ya nyumbani kwetu, au sio? Mimi mpaka leo napambana kubadilisha hali ya nyumbani kwetu. Wanaonijua wanajua nini namaanisha. Kwa hiyo napenda nimkaribishe ndugu yangu. Huyu jamaa ni mdogo wake Samani kweli, anaitwa Bonele. Bonele ni mpambanaji kama mimi, ni mtafutaji ambao wote tunapambana kubadilisha hali ya kwenye familia zetu, au sio? Kwa hiyo ndugu yangu Bonele, karibu sana kwenye show ndugu yangu.
Vipi? Inakuwaje? Kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu Diego ni mtu ambaye mpambanaji mwenzetu. Alipofikia hapa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu katika maisha kuna stage, kuna level na kuna kila kitu. Kwa hiyo leo ni jambo kubwa sana kwake ambalo ameweza kulitimiza, naweza nikasema, na sisi tupo hapo kwa ajili ya kumsupport. Mimi Diego nisema kwa ufupi, ni mtu ambaye ni mtu wa kwanza yeye kushuti video yangu mimi before mimi sijiwezi, naweza nikasema aliweza kushuti for free kwa sababu alishuti kwa 100,000 tu, na kweli nyimbo ikaenda mjini kwa lengo yake. Wakati huo nilikuwa napitia maswaibu ya kakangu alifariki, lakini tuliweza kufanya jambo letu na likaenda. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tumsupport na tuendelee kumsupport. Jambo lingine mwisho kidogo ambalo nataka niwaambie, brother yangu alikuwa msanii na alikuwa mpambanaji na amekufa katika muziki. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama dakika moja tusimame kwa ajili ya kumwombea huko alipo, Mungu amweke mahali pema peponi.
Amin.
Asante.
Yeah, ndio maana mwanzo nimesema humu tuko wapambanaji, au sio? Lete mdogo wangu. Baada ya yeye nafikiri kuja kupiga karaoke, nafikiri twende kwenye utambulisho, maana tutakuwa tumeshaburudika vya kutosha. Huyu ni mdogo wangu ambaye mimi namsupport. Ni kati ya mdogo wangu ambaye mimi nimempeleka studio. Mdogo wangu ambaye hatuna undugu, lakini nimempeleka studio nikasema huyu ni ndugu yangu. Yaani huyu ni baada ya mimi anafuata yeye. Lakini nimefanya vote ili mradi na yeye afike anapopahitaji.
Sawa, asante sana sana. Hello mambo zenu wapendwa. Mimi nipo kuwaimbia tu karaoke kidogo, nitaimba akapela.
Nina bana nina taiti, sijawahi pata penzi la hivi. Hii kitu kutoka sio rahisi, hata kuzama pia sio rahisi. Nahisi nimekolea sana, kweli hivi sio kawaida. Maana we hujaachia mwanya, umeniteka umeniiba. Oh, ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, nilalelale kifuani, kichwani yanitawale. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atanipa burudani hivi. Oh baby, we nasikia baridi mimi. Oh baby, nasikia baridi mimi. Oh baby, we nasikia baridi mimi. Oh baby, nasikia baridi mimi. Oh yeah. Nipo kileleni kama Kilimanjaro, napenda unavyonipa vitu laini, nachizika na ulio nayo baby, kuwa nawe hata nasikia raha, si unajua unavyonikuna, usiniache nitakesha baba. Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your love baby, joto joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my Sijiwezi. Oh my baby. Oh no no no. Ay, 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 ay. Oh my God. Akili mwili baby, akili zangu nazivuruga, bibi mchumvi ya kunyunyiza, yani uroda kupitiliza, nimeumaliza mwendo kiukweli, napendwa nachanganya na ya mala sidani, nimekolea penzini shidani, baby uko moyoni, wewe nakupenda. Halo, asante sana.
Kwa heshima mdogo wangu, nilikuwa naomba uimbe nyimbo nyingine kwa heshima yangu.
Sijui niimbe nyimbo gani.
Vimachona zake kumpata sio rahisi, yani kweli Mungu umenibariki, mimi umenibariki, na kabla ya Egypt ukatufanya marafiki, mpaka leo penzi liko hit moto kiukweli, yani kama nimeokota dodo chini ya mpera, nimeokota dodo na siambiliki hata kidogo, mwenzenu mimi nimeokota dodo, wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu, wa peke yangu.
Wa peke yangu nimuonyeshe.
Na mdogo wangu nakubali. Nikupe tu habari nzuri. Hakuna mtu amejitokeza hapa anasema atalipa nyimbo moja. Nyimbo moja. Taji likajitokeza hapa atalipa nyimbo moja. Ya, mimi naheshimu sana harakati. Haijalishi uwe na harakati ndogo, haijalishi uwe na harakati kubwa, lakini mimi kwenye kitu ambacho kwenye maisha yangu nimejifunza na mheshimu kila mtu. Ndio maana hata hapa unaona nilipotoa mwaliko watu waliitikia, it means naishi na watu vizuri, au sio? Ya, sasa twende kwenye utambulisho. Tumeshapata sana burudani, nafikiri watu mko na vibe. Kinachofuata ni utambulisho. Mimi nakumbuka wakati namaliza form 4, mimi nilikuwa sina mishe. Yaani mimi kwetu kidogo uwezo wetu uko chini. Wakati naendelea kujitafuta nini nifanye, nikakutana na brother wangu anaitwa G-Vibe. Ni kati ya brother ambaye mimi namheshimu sana. Yeye mwenyewe anajua, kaka njoo. Yeah. Huyu bwana ni brother yangu, ni ndugu yangu, ni mtu ambaye amenifanya leo mpaka nakuwa Diego. Shoot na edit, nafanya graphics, yaani kila kitu ninachoona nacho Mwamba yeye ndio alikuwa amenifundisha, kwa sababu mimi nakumbuka tulikuwa wawili tunajifunza, lakini mwenzangu akaishia njiani, mimi nikaendeleza gurudumu mpaka Ikiwa ndani ya uwezo wangu mimi niko lazima nimpe yeye mwenyewe shahidi. Kwangu ni mtu muhimu sana. Yaani kati ya watu muhimu ambao kwangu hapa, mimi nafikiri yeye anasimama namba moja. Kwa maana hiyo mimi nisiongee sana, mimi naomba naye nimpe mic aongee chochote kitu juu ya uzinduzi huu wa leo. Brother, karibu.
Habari za jioni jamani. Kama alivyosema kwa majina, mimi naitwa G Viper. Natokea pale G Viper Kingdom. G Viper Kingdom ni kampuni yangu ambayo inahusiana na masuala ya kusimamia wasanii na ni miongoni mwa kampuni ambayo imeshasimamia kina Oka na Kapoza, kina Kozumo, kina Mkali wenu. Leonardo amemaliza mkataba hata mwezi nadhani bado. Leonardo wa Chakatua amemaliza mkataba nadhani mwezi hujafika, na sasa hivi iko inafanya kazi na Samrasta kwa watu ambao wanamfahamu, na msanii wetu mwingine yule pale. Nini ninachojaribu kusema, sio kwamba walipita wakafanikiwa wakaenda. Kuna changamoto nyingi sana ambazo tumepitia. Kwa mwanaharakati yoyote, naomba nimwambie hii achukue hapa aondoke nayo. Kwa mwanaharakati yoyote yule, changamoto haiepukiki kwenye fighting zako. Kwa hiyo kama una face kitu ambacho hakiepukiki, maana yake hutakiwi kukichukulia serious. Naomba mnielewe. Ukikutana na changamoto usiumie moyoni, sema kwamba hapa kuna sehemu labda sijafanya vizuri, hebu nikae chini niangalie next time nafanyaje. Mimi nawapongeza, mmeweza kufanya hivi. Mimi nimeua show nzima Sinza pale Rungu Hotel, waliokuwepo siku ile walikuwa mashahidi. Ile show nimeandaa, nimelipa ukumbi mwenyewe, nimelipa sound na kila kitu kilichokuwa kinatakiwa, plus mgongoni nina wadhamini wawili wametoa hela nyingi, alafu meneja anakwambia show haiwezi kufanyika kwa sababu kuna hela mimi naitaka. Watu wako nje kama 200, show ndani imesimamishwa. Hebu imagine una kampuni za watu umezibeba mgongoni, wameshakupa hela zao zote, wanataka matangazo nini show ifanyike, waje wapande waseme kwamba sisi ni kampuni fulani tunafanya biashara fulani, alafu meneja anakwambia show hakuna. Hii ndio changamoto ambayo inatakiwa nifanye next time, nisirudie vitu vya namna hii. Kwa mdogo wangu usilie. Na mwanaharakati yoyote hapa asifadhaike akikutana na changamoto yoyote, kwa sababu hiyo ni haiepukiki. Sasa ukiwa unaililia, maana yake utakuwa unalia mara nyingi basi kwenye maisha yako yote. Unaelewa? Kitu ambacho hakiepukiki maana yake kitakukuta mara nyingi. Kwa hiyo wewe utalia mara nyingi. Don't cry. Lucky Dube ana ngoma yake moja inaitwa Big Boys Don't Cry. Yaani watu ambao wanajielewa vizuri nini wanafanya hawalii kutokana na changamoto ambazo wanakutana nazo. Amini kwenye unachokiamini, ndoto yako, lakini respect the process. Process unazofanya kukimbilia ndoto zako, hakikisha unaziheshimu sana. Changamoto zote unaziweka pale, una fight and you just stick on your dream. That's it.
Huyu ni mtu ambaye namheshimu sana. Mtu wa pili nafikiri atakuwa ametoka. Kwa majina anaitwa Mzee Zomboko, maarufu sana pale Manzese. Mzee Zomboko ni mtu ambaye anasupport sana harakati zangu. Mimi nasema kwangu ana 50% ya mafanikio yangu ambayo mimi mpaka leo ninayo. Ni mtu ambaye nikimpelekea idea hajawahi kuipinga. Ni mtu ambaye sometimes tunaenda location hakuna vitu vinakuwa vina miss, yeye anavifix. Kwa sababu mimi mjomba nishawahi kumwambia mjomba, mimi sina utajiri mwingine zaidi ya kipaji changu. Mimi bado naendelea kujitafuta, lakini sina hela. Lakini nina plani ambazo tunaweza tukafanya tukapata hela, au sio? Lakini yeye mjomba alikuwa ni mtu wa kwanza kusupport zile harakati. Unajua ni hakuna kitu kigumu kama uwe na jambo lako alafu mtu wa pembeni ndio anayetoa hela. Yaani ajui kwenye jambo lako utamlipa ama utamtapeli, lakini yeye anafanya nini? Anatoa. Ni mtu muhimu sana. Nafikiri sio nataka kuondoka kwa sababu ya muda, lakini ni mtu ambaye mimi namheshimu sana. Yaani hata kwenye hii brand ambayo leo tunataka kuitambulisha, pia yeye ana mchango wake. Mtu wa tatu napenda kumtambulisha kwenu, ni ndugu yangu anaitwa Jafe.
Jafe, njoo bwana, watu wakuone. Yaani katika mtu mwingine ambaye namuheshimu sana, yeye mwenyewe atakuwa shahidi, ni ndugu yangu Jafe. Jafe ana historia kwenye maisha yangu, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, si ndio? Mwaka jana ndugu yangu alikuwa anafanya kazi Magic FM, kitu kama hicho, si ndio? Unajua ukitaka kwenda kufanya interview kwenye redio, yaani kwenda kupata kitu for free huwaga ni nadra sana. Yaani ile uende mtu from nowhere akushike mkono akwambie mdogo wangu kaa hapa, mimi nasimamia kila kitu, ama producer sio kina nani, mimi nacheza nao. Kwa kipindi hiki huwaga ni ngumu sana. Yaani watu wa media wanajua ukienda kufanya interview kwenye media si chini ya 150,000. Yaani imeshuka shuka sana laki. Kwa hiyo sasa ukimpata mtu ambaye anaweza kukushika mkono akakwambia ndugu yangu mimi nina jambo, naomba unisupport, akaamua kusupport respectively, huwaga ni wachache sana. Ndugu yangu Jafe, karibu.
Shukrani sana. Bibi. Inakuwaje jamani? Shwari? Au wote mko poa? Kama kunitambulisha kwa Diego, mimi naitwa Jafet, ni jina ambalo kwa asilimia kubwa sana nilikuwa naitumia kwenye masuala ya uigizaji. By the way, pia mimi ni actor, bado naendelea kufanya pia uigizaji, lakini tasnia kubwa ambayo naifanyia kazi sasa hivi ni utangazaji, na jina ambalo naitumia ni Abby the One. Kama kwa wote ambao washawahi kusikiliza way back Magic FM, naitwa Abby the One. Kama alivyosema hapa Diego, the way tumekutana kama mwaka na nusu sasa hivi. Kwa hiyo tumefahamiana na kikubwa ilikuwa ni kazi, ambapo alimleta msanii wake kwa namna moja ama nyingine, kusaidiana ni moja kati ya sehemu ambayo tunapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo aliniamini na mimi pia nikamwamini kwa kijana wake, mpaka leo hii nimepata pia mwaliko pia kuja hapa. Kikubwa ni kuendelea kusapotiana kama wapambanaji. Huu ni mpambanaji, na mimi nakuombea kila la heri ndugu yangu, uendelee kufanikisha kile ambacho unachokitaka katika maisha yako. Sina mengi ya kuzungumza sana, na kama kuna yote pia ambaye anaamini katika kipaji, mimi niko sasa hivi nafanya kazi EFM kama producer. Kwa hiyo kikubwa ni support. Kama unajiamini unaweza kufanya muziki mzuri, unaweza kufanya kazi nzuri, kikubwa tu unataonana na mimi, tutabadilishana namba na mambo mengine yatafuata. Kama nilivyomsupport Diego kwa msanii yeyote mwenye kipaji kama ndugu yangu pale, na kuahidi next Friday tutafanya karaoke kwa Tajwidi pale EFM. Karibu sana, na yeyote yule ambaye anahitaji msaada wangu, mimi nipo kwa ajili yenu. Naitwa Abby the One. Shukrani sana.
Ya, mtu mwingine ambao mimi huwa naheshimu sana, yaani licha kuwa mimi ni mwazidi umri, lakini ni mtu ambaye namheshimu sana. Ndugu wangu njoo karibu. Njoo ndugu wangu. Huyu ni kati ya ndugu wangu ambaye mimi namheshimu sana, yeye mwenyewe anajua. Hakuna vingi ambavyo sisi tunapitia lakini vinakuwa siri ya kambi, au sio wanangu? Yeah, tumepambana. Nakumbuka mara ya kwanza nilimbadilisha, yeye alikuwa mwimbaji lakini mimi nilikuwa nafanya kuna series inaitwa Safari Yangu, iko YouTube. Nikamwambia mdogo wangu, hapa lazima ukae kwa sababu mimi ndo kaka yako. Yaani wewe utaki lazima ukae. Kwa hiyo ni kati ya mtu ambaye huwa namrespect sana. Yaani anytime ambayo nampigia simu anakuwa available. Nikimwambia hata nina jambo saa 8 ya usiku anakuja, kwa sababu naishi naye vizuri. Mdogo wangu mimi nakuheshimu sana, karibu sana. Yeah. Watu wako wengi jamani. Watu wako wengi. Mtu mwingine ambaye kwangu kiupande mmoja au nyingine ana alama, ndugu yangu Mzukulu njoo. Huyu bwana ni kati ya ndugu yangu ambaye mimi namheshimu sana sana tena sana. Hakuna vipengele vingi ambavyo amenisolve, yeye mwenyewe anajua. Ni kati ya mtu ambaye wakati nampelekea wazo la kuzindua brand, yeye Hakujua hata nazindua brand gani. Inawezekana labda mbele naweka picha za uchi, lakini yeye ni mtu wa kwanza ambaye alisema, Diego, haijalishi unazindua nini, lakini mimi nataka t-shirt tatu. Nikamwambia lakini blaza, t-shirt moja 20,000. Akaniambia a, hilo wewe sio jambo lako. Wewe mimi niwekee t-shirt tatu, haijalishi hizo t-shirt zitakuwaje, lakini mimi niwekee t-shirt tatu. Ni mtu ambaye mimi namheshimu sana, amenisolve sana, au sio mwana? Karibu sana. Naenda nao. Wanangu kwa itifaki ndugu, kaka kila njoo, kaka mtawala njoo ni bwana. Almasi Flavor. Flavor, njoo bwana. Baba wili. Ya, hawa mnaona mbele ni watu wengine ambao mimi nawaheshimu sana kwa upande wangu. Au sio? Ni watu ambao wapambanaji, tuko nao kwenye harakati. Ni watu ambao kila nikiwapelekea wazo huwa wanalisapoti kwenye namna moja ama nyingine. Mimi nakumbuka wakati namtumia message Bro Killer, mimi siku expect kama leo anaweza akawepo hapa. Hakunitumia hata ujumbe kwa mdogo wangu nitakuja ama la, lakini amefanya kama surprise. Mimi naamini amefanya for love. Sawa, amefanya for love kwa sababu ananiheshimu mdogo wake. Bro, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Kaka yangu mwingine Mtawala. Huyu kaka yangu bwana ni storywriter, pia naye ni actor. Ana vitu vingi sasa hivi anataka kujifunza kamera eti. Kaka huku upande wetu utatunyima hela. Wewe tulia huko huko. Ni kati ya mtu ambaye mimi namheshimu sana kwa upande wangu kwa sababu changamoto zangu nyingi nikimpelekea huwa anazisolve. Haijalishi kuwa ni kubwa, haijalishi kuwa ni ndogo, huwa anazisolve. Ni mtu ambaye mimi namheshimu sana kwa upande wangu. Ndio mimi namheshimu sana. Mtu mwingine ndugu yangu bwana Almasi. Almasi mimi nimetoka naye mbali sana. Yaani tumetoka mbali kweli kweli. Yeye mwenyewe anajua. Ni kati ya mtu ambaye mimi namrespect sana, yeye mwenyewe anajua. Changamoto nyingi akipata kwa upande wangu huwa anajaribu kusolve. Ni mtu ambaye pia mimi namheshimu sana. Mtu wa pili bwana, huyu jamaa anaitwa Baba Wili. Ni mtu ambaye tumekutana naye kwenye harakati tu. Lakini ni mtu ambaye sometimes unajua kwa watu ambao wanamiliki production, mtu kukupa kamera yake for free uende ukashutie zaidi ya siku 2 siku 3 ni changamoto. Kwa sababu tayari ipo kwenye mfumo wa biashara, au sio? Kwa sasa mtu kukudhamini uende ukatumie chombo chake kwa siku 2 ama siku 3 na zaidi ya hiyo ni bonge moja la mchango, au sio? Bro, mimi nakuheshimu sana. Mwingine ambaye mimi kwa upande wangu namheshimu sana ni mwanangu ambaye ameshika kamera. Huyo mwanangu anaitwa Nyota, huyo mwanangu anashoot, huyo mwanangu ana edit pia naye. Huyo mwanangu naye anafanya vitu vingi, mara fundi, mara nani, hata hatumuelewi kwa upande gani. Lakini ni mtu ambaye Nyota nakumbuka nimempigia simu siku moja, tena ilikuwa usiku, nikamwambia kesho ndugu yangu nina jambo, tunafanyeje? Akamwambia mimi Diego nakuja, unataka mimi nikusaidie kwenye engo gani? Nikamwambia brother, mimi bwana nataka uje ushike kamera. Akamwambia sawa, unataka nije na kamera yangu ama huko kutakuwa na kamera? Akamwambia njoo na kamera yako, pia huko kutakuwa na kamera. Na kweli leo bro kaja akanisupport, ameshika kamera na anashoot, anaondoka, simlipi huyu hapa. Na simpi hata nauli huyu hapa. Lakini yote amefanya for love, au sio? Yote amefanya for love, yote amefanya kwa sababu ananiheshimu, au sio? Ya, watu wengine ambao nawaheshimu, Zomboko artist, njoo bwana. Hapa njoo bwana. Hapa pale wewe sio Zomboko artist wewe. Ya, hawa ni kati ya watu ambao mimi huwa nawaheshimu sana. Nawaheshimu sana sana tena sana. Wao wenyewe wanajua the way mimi jinsi ninavyoheshimu.
Mimi najaribu kila lengo, mimi najaribu kila mbinu kuhakikisha nao wanafika sehemu, au sio? Hawa hapa wanangu ni waigizaji, wanajua sana. Changamoto ni pale pale kwamba bado tobo halijapatikana, ila wanangu wanafanya vizuri sana, wanakaza. Na mimi nawaambia wanangu, ipo siku tunafika, au sio? Yaani ipo siku tutafika. Shukrani sana wanangu, mimi nawaheshimu sana. Mtu mwingine bwana, mimi nataka kumtambulisha ingawa alikuwa mbali. Chiba, Chiba, njoo bwana. Huyu ni kati ya mtu ambaye mimi namheshimu sana pia, kwa sababu leo wakati inatokea changamoto ya maiki, yaani mpaka katufanya leo tumechelewa, yaani huyu ni kati ya mtu ambaye amepambania sana mpaka unaona leo hapa tunaongea, kwa sababu wakati swala la maiki linafeli, mimi nilikuwa sina mbinu yoyote. Nishaona hapa jambo limeharibika, shughuli imeingia mvua, maisha yanakula wima. Lakini yeye ndugu yangu akatoa wazo, bwana, kuna mtu ambaye tunaweza tukampigia akaleta maiki hapa, show ikaendelea. Mimi nilikuwa tayari nimeshakata tamaa, nikasema hii show imekufa, cha muhimu naingia ndani na waambia ndugu zangu, leo jambo limeingia mvua. Mimi ndugu yangu namheshimu sana, ana mchango mkubwa sana, yeye mwenyewe anajua. Chiba, wala hapo bro. Au sio? Yeah. Yeah, tunaendelea na utambulisho. Nafikiri huu ndio utakuwa utambulisho wa mwisho. Ndugu yangu Azizi, njoo bwana. Azizi Suma, njoo bwana. Njoo bwana. Huyu bwana ni kati ya watu ambao mimi naheshimu sana hawa washikaji. Huyu ndugu yangu naona leo kaamua kukomoa kwa sababu hatukupanga habari hizi. Wakati tunaanza kudesign swala la mavazi, yeye kodi zake alikuwa kazificha, kaziweka siri ili sisi tusijue. Lakini hapa mimi nakuja kushangaa ndugu yangu, umekula mkuki, umekula nyoka huyo mwanangu, suruali nzuri, tukikusacha tukose 30,000 50 fulani. Hawa washikaji zangu ni wanaharakati, wapambanaji. Huyu ndugu yangu ni mwigizaji, pia naye ni kinyozi. Huyu ndugu yangu tambulisha kazi yako. Huyu bwana msimuone hivi mfupi, huyu ni mwanajeshi. Kama je kwa mwanajeshi mfupi naye ndugu yangu nakushukuru sana. Yeah, utambulisho unaendelea. Mimi unajua mimi nimekulia Tandale. Yaani kule Tandale kwa Mkegole mahakama ya simu. Yaani mimi ndipo ambapo nimekulia. Yaani ukiacha nguo nje, ukiingia ndani ukirudi hauzikuti. Yaani hizo zimeibiwa. Ukijichanganya kama sasa saa sita sita hii, sasa utoboi. Wamekuachia sana basi ujue basi upo na boxer. Wanangu Tandale njooni bwana. Wanangu Tandale njooni bwana, acha mbaya wenzangu. Wanangu njoo bwana. Njoo bwana. Yeah, hawa ni kati ya wanangu ambao wapambanaji kama mimi, ambao tumetoka kwenye familia duni, familia ambazo usipotoka ule. Wanangu wamekuja kunisapoti mwanangu kwenye jambo langu, na mimi pia naonyesha heshima kwa mimi na waheshimu. Sawa, naonyesha heshima kwa mimi na waheshimu wanangu, mimi nawaheshimu sana, karibuni sana. Yeah. Watu wengine bwana, watu wengine ambao mimi napenda kuwatambulisha kwenu. Yaani msolo utambulisho unakuwa mrefu kwa sababu unajua kila mtu ana Tembo njoo bwana. Njoo. Tembo njoo. Tembo anaendelea kujiuliza maswali, ulikuwa wapi na upo wewe upo ugenini.
Kama lisali moja hivi, kile nimepiga jicho nyuma sikuoni, tembo umekimbia wapi? Jamani, katika watu ambao nawaheshimu mwanzo wa kuwepo ni huyu mjomba wangu anaitwa Zoboko. Ni mtu ambaye anasupport sana harakati kama mwanzo nilivyosema, na mimi naomba ongee chochote kitu.
Bwana, jamani, habari za saizi basi. Jamani, sijakimbia ila shangazi yenu alinipigia simu kidogo ilitokea tatizo, kwa hiyo naomba mnisamehe sana. Bwana, mimi na huyu sasa hivi tuna miaka takriban 6. Ni vibe sio kama tulikuwa naongopa. Kweli eh? Basi kwenye hili jambo lake mimi nimemsapoti japo kwa uchache, na mambo mengine mengi tunazidi kusapotiana, ila mimi nashukuru sana kwa ujio wenu mliofika hapa. Ila kuna kitu kimoja nataka nizungumze hapa. Huu sio umoja, yaani huu umekuwa wamoja. Tusiwe umoja, tuwe wamoja. Yaani wamoja ndo kama hivi. Tusichoke kusapotiana, tusichoke kukosoana, maana kukosoana ndo kufanikiwa kwenyewe. Mimi sina mengi sana, karibuni sana, muendelee kusikia maelezo kutoka kwake.
Mjomba, watu wengine bwana ambao mimi nawaheshimu sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama watu ambao unafanya nao harakati alafu unaishi nao vizuri. Yaani kwenye kujitafuta tafuta bwana, mimi nishai kuuza kuku sokoni unajua. Maisha yamekupiga, huna kitu. Basi nini ufanye? Mimi nishai kuuza kuku sokoni pale, nimekaa yani zaidi ya miezi 6 nipo sokoni nauza kuku pale. Yaani naunga mavi ya kuku, ukimaliza jioni unapewa zako 5,000 unarudi nyumbani. Ukifika nyumbani umeonga 3,000, buku umeweka vocha, buku umeenda kununua chips, 5,000 imeisha. Mwanangu njooni bwana. Mwanangu. Mimi nawaheshimu sana. Wao wenyewe wanajua. Kipindi na anawapelekea idea, mimi nataka nizindue brand. Wao hawakujali brand ya nini wala nini, wakasema bwana sisi tuwekee t-shirt moja moja. Nikamwambia lakini ndugu zangu, t-shirt moja 20,000, nyinyi sokoni mnalipwa 5,000 kwa siku, inakuwaje? Akasema hilo swala la shilingi 5,000 tuachie sisi, lakini sisi tunataka t-shirt moja moja. Wanangu mimi naheshimu sana, naheshimu sana harakati zenu.
Sema leo umezindua.
Aisha, nilikuwa nimemsahau mwanangu, naye kavaa kofia, hajawahi kuvaa kofia. Mwanangu Fizo njoo. Pamela njoo basi. Tuendelee na harakati nyingine. Hawa pia ni kati wanangu ambao mimi nawaheshimu sana. Huyu hapa ni msanii wangu anaitwa Fizo, anafanya comedy. Huyu mwingine ni actor. Ni watu ambao mimi naheshimu sana. Yani mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi naamini tutafika. Yaani kivyovyote iwe kimeno meno iwe kinini, mimi naamini tutafika, au sio mama? Mimi naheshimu sana mama. Mimi naheshimu sana tena sana. Kakaeni. Nafikiri huu ni utakuwa utambulisho wa mwisho. Wanangu, njooni basi madansa. Mimi naamini ipo siku nitalipa, au sio? Basi baada ya hapa kuna watu wawili nataka niwaruhusu waongee, then baada ya hapo tuzindue brand. Baada ya hapo tuendelee na burudani, au sio mama? Kutoka hivyo njoo ongee.
Yeah, samahani jamani, nimerudi tena kama dakika 3 hivi. Tarehe 26 ya mwezi wa 7 na show naifanya pale Mbezi, stand ya Magufuli ya stand up comedy. Itakuwa show kubwa sana. Mgeni rasmi atakuwa mtu mkubwa sana, sitaki kumtaja hapa sasa hivi. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba kama kuna comedian ambaye anafanya stand up, tunaanza kutesti material kuanzia tarehe 20 ya mwezi huu.
Huyu dogo anajua jinsi gani ya kunipata. Nataka nitoe hiyo platform, hiyo jukwaa, kama kuna stand up comedian ambaye anaona mimi ni stand up comedian. Kuanzia tarehe 20 tutaanza kutest material, tutafundishana seti, kama ni mbovu tutafumua, tutafuma upya, ili hiyo siku uje ufanye, labda kupitia platform hiyo kuna mtu mwingine anaweza akakuona pale, gari likawaka ukaondoka. Kwa hiyo yeyote ambaye anahisi anaweza akafanya hicho kitu, amcheki kidogo, hiyo platform nimewapa.
Ongea kaka, tutambulishe brand, alafu baada ya hapo ratiba zingine ziendelee.
Mambo vipi? Vipi mbona mko kimya? Shwari. Hapa niko na msanii wangu anaitwa Viboi, mdogo wake Sama Mkweli. Mimi ndo designer wake. Namvalisha kila kitu kwa ngazi ya chini hadi juu. Tunahangaika sana kwa kutafuta kodi kali. Ila kuanzia sasa Vunja Bei sio sehemu yetu tena. Diego kuna kodi kali sana.
Kwa hiyo tumtafute Diego.
Ya, ndio kitu ambacho tunamaanisha. Kuanzia sasa ni mtu ambaye atakayevalishwa na Diego na design yake nipo hapa hivi. Ndio hivyo yani.
Jambo lingine, vijana wengi tunafanya muziki tunakuwa hatuna harakati. Unajua? So kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa wale ambao wanahitaji harakati, mimi ukiacha muziki pia ni civil engineer. Kwa hiyo kama kuna washikaji wengine hawana harakati, mimi nitamuona Diego, mchukue namba yangu tuweze kuungaunga, tusikae bure tu.
Fursa zinaendelea kujitokeza. Unajua kila sehemu unapoenda huwezi jua Mungu amekupangia nini sehemu hiyo. Inawezekana Mungu amekupangia leo umekuja kwenye show yangu, labda leo ndio utakutana na mtu ambaye atakushika mkono kupeleka kwenye sehemu ya mafanikio, au sio? Hamna mtu anayejua kesho yake. Kwa hiyo sasa muda huu ni muda wa kuzindua brand, au sio? Ni muda wa kuzindua brand. Ni muda ambao mnatakiwa kuona nini kilichotuleta hapa, au sio? Wakati tunafikiria lengo la kuzindua brand, hatukulenga brand ndogo, au sio? Tulilenga brand kubwa, na mezani zilikuja brand nyingi sana sana tena sana, lakini hii ni brand ambayo mimi nilipendekeza iwe brand yetu ya kwanza, lakini itakuwa ni brand endelevu. Wangapi wanaamini siku yoyote, kama unaamini kwenye harakati, kama unaamini Mungu anaweza kukufanyia wepesi leo ama kesho ukafanikiwa, nyosha mkono juu. Mimi nataka niwaone ambao watu wenye imani, au sio? Watu ambao wanaamini siku yoyote, watu ambao wanaamini, wote tunaamini, au sio? Yani wote tunaamini kuwa Mungu anaweza kufanya wepesi siku yoyote, au sio? Inaweza ikawa sio geni sana kwako, inaweza ikawa sio geni sana kwako, lakini wewe hukuwahi kuchukulia kama inaweza kawa as brand, au sio? Brand yetu bro, bye, njoo. Njoo bwana. Njoo, njoo. Njoo basi fitina. Father njoo. Hawa ni watu ambao wataenda kutuzindulia brand yetu kwa mara ya kwanza, au sio? Brand yetu inahusu wana ambao wana hustle, wana ambao wanaamini wakati mgumu wa hudumu kwenye maisha yao, au sio? Mmoja wapo mimi. Wangapi wanaamini nyakati ngumu hazidumu? Wanaamini nyakati ngumu hazidumu, wanyoshe mkono. Kama unaamini nyakati ngumu hazidumu kwenye maisha yako, ipo siku tu Mungu atakufanyia wepesi, nyosha mkono. Mimi nataka niwaone wanangu ambao wanaamini nyakati ngumu hazidumu. Nyakati ngumu hazidumu. Hapo kuna boksi jekundu, lilete bwana. Lete ile boksi jekundu. Mimi nawaheshimu sana. Kwenye hii boksi bwana hakuna sample. Pia tumefanikiwa kuja na baadhi ya t-shirt, lakini kutokana na sababu ya nje ya uwezo wangu, wakati tunaenda kule kuprinti Kuna vitu vimetokea kule, kwa hiyo baadhi ya mzigo umeshindwa kufika kwa wakati, lakini tumekuja na sample chache, au sio? Tumekuja na pisi kama 20. Humu kwenye hiki kiboksi kuna sample ya brand ambayo leo tunaenda kuizindua, au sio? Yeah. Hii t-shirt kwa bei ya Kitanzania itakuwa inapatikana kwa shilingi 20,000, lakini 20,000 hiyo haiwezi kuwa kubwa kwa mtu ambaye anayepambana, kwa wapambanaji. Hii t-shirt imelenga kwa lengo la kuwa-inspire vijana wenzangu, au sio? Hii t-shirt inaenda kukutia moyo kuwa hakuna wakati mgumu na udumu. Sawa? Kwa maana hiyo kwenye hiki kibox chekundu kuna t-shirt tatu, au sio? Kuna t-shirt tatu. Na hizi t-shirt kutakuwa na mtu anaifungua. Baada ya kufungua, basi kila mmoja atamgaia pisi yake, sawa? Atamgaia nini? Kwa maana hiyo basi macho yawe mbele huku muangalie nini ambacho tunaweza kukizindua, nini ambacho nimewaletea kwenu, au sio? Ya. Sasa mzee wangu sogea mbele bwana. Kwanza mkulu bwana. Hiki kiboksi nimemkabidhi mzee wangu. Si tunamuona? Si tunamuona? Wangapi wanatamani afungue? Wanaotamani kwa kiboksi kifunguliwe ili tujue nini ndani mimi nimeandaa, waonyeshe mkono juu. Wanaotamani kujua nini ambacho kipo ndani ya t-shirt. Wanaotamani. Afungue afungue? Afungue afungue? Mbona kama nasikia watu asifungue? Afungue asifungue? Asifungue. Kwa maana show iishi hapa hapa, si ndio? Asipofungua sasa maana kuna hamna jambo. Basi bila kupoteza muda mzee wangu, mimi naomba ufungue. Subiri, subiri, subiri. Wakati anafungua naomba tumpigie makofi. Wakati subiri kwanza. Tunaanza 1, 2, 3, anafungua, makofi. Makofi wakati anafungua. Kiboksi imefunguliwa, si ndio? Kiboksi imefunguliwa, kijafunguliwa? Basi mimi namwambia aanze upande wa kule. Ligi humo ndani kuna pisi tatu. Nafikiri kila mmoja atachukua pisi moja tu, si ndio? Aya, mzee wangu, mgaie kila mmoja achukue pisi yake bwana. Macho ya mbele. Ya. Macho ya mbele. Macho ya mbele. Kaka. Macho ya mbele. Kila mmoja achukue pisi moja. Kila mmoja achukue pisi moja. Sawa? Jamani, kwenye hizo t-shirt kuna brand, si ndio? Kuna brand inaweza ikawa sio ngeni, sawa? Inaweza ikawa sio ngeni, lakini ni kitu ambacho wewe hujakichukulia serious, kinaweza kikawa brand, si ndio? Sasa zoezi linalofuata ndio kaficha bwana t-shirt hiyo. Kutoa hiyo mifuko. Wakati unatoa hiyo mifuko tuwekee humo humo, sawa? Usifungue t-shirt, tutolee hizo nailoni hizo za nje ziweke humo humo. Toa hizo nailoni hizo, wewe bakia na hiyo t-shirt, usifungue t-shirt. Usifungue t-shirt, alafu hiyo t-shirt. Tunaendelea au sio? Sasa mimi nachoomba, kama kuna mtu mwenye smartphone, toa smartphone yako alafu fanya kama unarekodi hivi, yani kama sekunde kadhaa hivi, sawa? Yaani toa simu yako hivi, afanya kama unarekodi mbele hivi, yani kama tukio kama kuhusu vile. Wakati hizi t-shirt zinaenda kufunguliwa na watu ambao wana historia kwangu. Yaani ni watu ambao wana mchango mmoja mpaka 100 waliosimama mbele hapa, au sio? Ndio wanaenda kututilia baraka kwenye t-shirt zetu, si ndio? Hizi t-shirt ni kwa ajili ya wapambanaji, yaani watu ambao hawaamini kwenye nyakati ngumu, watu ambao wanaamini kila gumu linakuja mbele yao linapita, alibaki, si ndio? Sasa ni muda wa kwenda kufungua t-shirt, eh?
Si ndio? Sasa wakati tunaenda kufungua hizi t-shirt tunapiga makofi, si ndio? Wakati tunafungua t-shirt tunapiga makofi, si ndio? Tunafungua. Taratibu tunafungua. Taratibu tunafungua. Taratibu tunafungua t-shirt. Taratibu tunafungua t-shirt. Tuiteke tupoaje kwa watu waone. Ya. Tugeuke na nyuma kule watuone. Tugeuke na nyuma waone. Tugeuke na nyuma mjomba. Waonyeshe na nyuma kule. Tugeuke t-shirt nyuma. Wa, wenye smartphone tuchukue. Sawa, wenye smartphone tuchukue. Wenye smartphone tuchukue. DJ shika, DJ shika. Ya. Mjomba tugeuke na kule na hapo watuone kule. Jamani, hizi t-shirt ni kwa unapata ujumbe kwa nini kimo, si ndio? Tugeuze nyuma kwenye hizo t-shirt hizo. Tugeuze nyuma, tugeuze nyuma, bigi tugeuze nyuma. Ya. Nyuma ya hizo t-shirt zimeandikwa neno mpambanaji, si ndio? Kwa hiyo hizi t-shirt tumeleta kwa ajili ya watu wapambanaji, si ndio? Kwa watu ambao wanaamini nyakati ngumu hazidumu. Mmoja wapo ni mimi. Yaani mimi kwa upande wangu naamini nyakati ngumu hazidumu. Yaani ipo siku kwa miliki gari, jengo kufanya nini? Haijalishi napitia mangapi unajua. Sometimes nalala njaa, sometimes nafanya nini, lakini mimi naamini nyakati ngumu hazidumu, si ndio? Jamani, hizi ni t-shirt, hizi ni brand ambayo mimi na wenzangu tumeipendekeza iwe brand yetu ya kwanza. Hii brandi ikawatie moyo watu wote wanaoamini haiwezekani. Mmoja wapo ni mimi. Mimi siamini kwenye neno haliwezekani. Mimi naamini kila kitu kinawezekana. Hizi zinapatikana kwa shilingi 20,000. T-shirt moja, si ndio? T-shirt moja inapatikana kwa shilingi 20,000, si ndio? Si ndio? Na uzuri waliozishika wote ni wakongwe, yani watu ambao kwao wameaga. Yaani hapa jambo lazima niende. Yaani sio t-shirt lazima zinunuliwe. Nikimwangalia tembo hapo ni mtu ambaye ni mganga mzuri, namjua tembo mganga wako. Kuanzia leo manake zitakuwa ziko sokoni, si ndio? Tumekuja na pesa chache sana. Sawa? Atakayehitaji atakuja nyuma pale. Hizo t-shirt zinapatikana kwa shilingi 20,000. Atakuja nyuma pale, atachagua rangi anayotaka yeye, atachagua size anayotaka yeye. Lakini hizi t-shirt zimekuja kwa wapambanaji. Ndio maana hata nyuma ukiziangalia kwenye hizo t-shirt zimeandikwa mpambanaji. Ni mtu ambaye anaamini kesho yake itakuwa nzuri, si ndio? Watu ambao watanunua ni watu ambao wapambanaji, hawaamini kwenye neno haliwezekani. Kwa upande wangu sasa, kwa kumalizia, mimi naomba niwape mic watu ambao waliotuzindulia t-shirt zetu leo. Wana nini cha kusema? Si ndio? Jomba anza bwana.
Bwana, nyakati ngumu, nyakati ngumu. Jamani, jambo la kwetu wala sio la mtu mwingine yeyote. Tulikuwa humu ndani wote, ile jambo sisi linatuhusu. Sawa? Basi cha msingi ambacho cha mwisho, naomba tusupport hili jambo. Sina mengi.
Haya, sasa hizi jamani. Kwanza mimi Nikupongeze sana Diego. Miongoni mwa vijana waliothubutu na wamefanya jambo kubwa sana. Mara nyingi vijana tuna kawaida ya kubezana, na hasa tukiona kuna mtu anatuzidi kwa namna moja au nyingine, tumekuwa kwanza kubeza. Mimi nimekuwa ni mtu tofauti kwako, na hii wewe ni shahidi. Huwa nakubali kipaji ambacho Mungu amekupa. Naamini siku zote nimeishi na wewe nikiwa naamini kwamba una kitu na mwenye kitu lazima atafika mbali. Iko hivyo. Kwa hiyo nikupongeze sana. Hatua hii ni hatua kubwa sana. Mimi nimeanza kuzaliwa lakini sijaifanya hii hatua. Inawezekana hata ndugu yangu Zomboko ameanza kuzaliwa lakini hatua hajafika. Kwa hiyo una kitu kikubwa ambacho unacho ndani yako. Mungu akusimamie, hiki ni kipaji, na naamini kwenye hizi harakati basi utafikia kwenye ndoto zako. Mungu akubariki sana.
Ndugu yangu leo umenisurprise sana kiukweli kabisa. Mimi nilikuwa najua unazingua. Maana nimefanya lada zangu hapa nikaona mbona t-shirt zenyewe sizioni hapa. Nikajua huyu unajua nimekuchelewesha kwenye show, nikaona tayari uko vishaumana. Lakini at the end t-shirt hii hapa. Sina mengi ya kuambia zaidi ya mambo mawili tu. Cha kwanza, t-shirt nyeusi ninazo nyingi. Kwa hiyo nitabadilisha rangi ila naondoka na moja leo. Sawa. Nitakwenda ichukua leo leo.
Na imani Diego akipata nafasi, hakuna uba, hakuna pazia, hakuna takataka yoyote, hakuna director yoyote ambaye aliyefanya inspiration zote kwa director Diego hadi leo hii tunamuona. Bro, tunashukuru sana kwa changamoto zote ambazo